Kwa mara nyingine tena, mpenzi msikilizaji, kwenye wasaa huu wa Kinagaubaga, na hivi leo tunazungumzia suala ambalo limeendelea kuwa mada ya mazungumzo hasa nchini Tanzania, Afrika Mashariki huko, baada ya wiki iliyopita viongozi kadhaa wa vyama vya upinzani kukutana na Rais John Magufuli katika Ikulu ya Dar es Salaam, na miongoni mwa ambayo yanatajwa ni kuto kuwepo katika mazungumzo hayo viongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema. Kutaka kupata mtazamo wa Chadema kuhusu hili, tunazungumza hapa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Bwana Tundu Lissu ambaye kwa sasa yuko nchini Ubelgiji. Bwana Tundu Lissu, karibu.
Asante sana kaka Mohamed, habari ya Bonn?
Tuko salama, tunashukuru Mungu wetu si haba. Naam, labda la kwanza, rejea la kwanza, kipi ambacho nyinyi Chadema mmekifahamu kuitwa Ikulu viongozi wa upinzani wengine bila nyinyi?
Kwanza tumekifahamu kwa namna ile ile ambayo nafikiri Watanzania wengi wamekifahamu kwa kupitia vyombo vya habari na mtandaoni. Tumeona video clip za hiyo mialiko ya Ikulu, lakini sisi kama chama, sisi hatukushirikishwa kwa namna yoyote, hatukualikwa kwa namna yoyote. Na hiyo maana yake ni nini? Kama ni vikao halali vya kuzungumza na wapinzani, inakuwaje chama kikuu cha upinzani, chama kinachoongoza kambi rasmi ya upinzani bungeni, kisialikwe na kisishirikishwe kwa namna yoyote ile katika mazungumzo hayo ya rais na wapinzani? Hilo ni la kwanza. Halafu la pili, sisi tulimwandikia Mheshimiwa Rais barua rasmi mwaka jana ya kumuomba tukae kama taifa, kama nchi, tuzungumze matatizo ya kisiasa, matatizo makubwa ya kisiasa yanayotukabili, tufanye maridhiano.
Kwa hivyo kwanza, mnadhani nyinyi Chadema mmetengwa?
Nafikiri ni hivyo, sio tunasema kama hatujaalikwa, manake ni kwamba Rais Magufuli na serikali yake hadhani kwamba, hafikirii kwamba sisi ni wapinzani wa kutosha vile kwa namna fulani. Ndio maana hahitaji kutualika kwenye hivyo vikao, na vile vile kikubwa hajajibu barua yetu ya kumuomba kama rais tuzungumze habari ya maridhiano ya kisiasa ya kitaifa.
Kwa mfano, angalau wa kuchukulia mfano wa mshauri mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, anasema kwamba kuitwa kwake hivi majuzi Ikulu kulitokezea baada ya kwamba tayari ameshaandika na kuandika na kuandika na kuto kujibu, na ghafla tu akaitwa. Pengine kuandika barua si kigezo cha kuitwa.
Sasa kama kigezo sio cha kuandika barua sio cha kuitwa, tunavyoambiwa kigezo cha kuitwa ni kuwa mpinzani wa CCM na wa Rais Magufuli. Sasa nani ndiye mpinzani mkuu wa Tanzania kwa sasa? Unaita baadhi, halafu yule ambaye anajulikana kikatiba na anajulikana kila mahali kwamba ndiye mpinzani mkuu, anaongoza kambi rasmi ya upinzani bungeni, hiyo haitoshi kumfanya awe mpinzani wa kuitwa kwa mazungumzo na rais.
Tuseme kwa namna yoyote ile, Bwana Tundu Lissu, Chadema inachukulia kwamba mazungumzo haya ni hujuma dhidi yake.
Hapana, sijasema hii ni hujuma dhidi ya Chadema. Nafikiri kwa sababu ameenda muda mfupi na kufuatiwa na ziara ya Profesa Kabudi Marekani, ni namna ya kuonyesha nchi zinazotupa misaada kwamba serikali hii inazungumza na wapinzani. Ni ile kitu wazungu wanaita window dressing, kujifanya anazungumza na wapinzani wakati wapinzani wakuu hujawaalika. Viongozi wote wa chama kikuu cha upinzani wanakabiliwa na mashtaka yanayoweza kuwapeleka wakafungwa vipindi virefu. Mikutano ya kisiasa imekatazwa, wabunge wa upinzani wa chama hicho wanazuiliwa kufanya mikutano. Sasa hii ya kuita watu Ikulu ili upige nao picha photo op ili usambaze ni window dressing ya kuombea afueni huko kwa wanaotupa mapesa.
Kwa hivyo kwa dhati kabisa mnaamini Chadema kwamba wenzenu wametumiliwa,
Naamini hivyo kabisa, kwa sababu hizo ambazo nimezisema.
lakini hii inamaanisha pia Bwana Tundu Lissu kwamba ingelikuwa nyinyi pia mmepewa mwaliko mngekwenda pia, ama vipi?
Anataka aonekane.
Siwezi nikasema tungekataa, nachosema ni kwamba tungeufikiria, na katika kuufikiria tungeuliza, tumekuandikia barua, mbona hujaijibu?
Na mngekwenda pengine
Kwa sababu barua yetu ilizungumza masuala muhimu kabisa.
wakati mnahudhuria sherehe za uhuru wa Tanganyika Mwanza mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, na katika ghamidha na joto na hali ambayo haina tofauti na sasa ya kisiasa upande wenu katika kipindi kile, je, mnadhani pia mlitumiliwa na nyinyi katika wakati kama ule kutangaza kuingia kwenye mkutano kama ule mkubwa wa hadhara na kunyosha mkono wa maridhiano?
Ndio. Tumekuwa tuna Inaweza kuwa alifikiria atatutumia, lakini tulikwenda tukiwa na ujumbe mahususi kabisa, na mwenyekiti wetu aliuzungumza ujumbe kwenye mkutano ule, akaambia Mheshimiwa Rais, nchi inahitaji maridhiano, ongoza, kuwa jasiri wa kuongoza maridhiano ya kisiasa ya nchi hii. Tuliko ni kubaya na kwenda ni kubaya zaidi. Sasa kama alifikiria kutualika huko ni kututumia, ujumbe wa kwetu ulikuwa wazi kabisa, tunataka maridhiano ya kitaifa.
Naam, twende katika nukta hii ya maridhiano ya kitaifa sasa. Mwaka 2015 mliingia kwenye uchaguzi chini ya mwamvuli wa Ukawa, na bila shaka wachambuzi wa kisiasa wanasema kwamba kama upinzani Tanzania mlifanikiwa pakubwa kiasi ambacho hamjawahi kufanikiwa huko nyuma katika chaguzi zilizopita. Je, kwa namna yoyote unadhani kwamba ambacho kimetokezea hivi karibuni, kwa maana hichi tunazungumzia mkutano wa Rais Magufuli na wapinzani wengine, kina athiri ule moyo wa ushirikiano ambao mlikuwa nao kabla?
Muda utajibu swali hili, kwa sababu hatujaambiwa hasa ajenda za vikao hivyo vya Ikulu. Tumeonyeshwa picha tu. Kama ajenda ya vikao hivyo ni kuhakikisha kwamba hakuna tena muungano wa vyama vya upinzani, nafikiri muda utajibu, na si muda mrefu sana. Wale wanaotaka tuungane, tutengeneze coalition yenye nguvu zaidi, iliyo bora zaidi kuliko ya 2015, tutawafahamu. Wale wanaofikiria kwamba watapata ahueni wakienda kipeke yao, vile vile tutawafahamu. Mimi binafsi naamini katika mazingira ya sasa ya kisiasa tunahitaji kuunganisha nguvu zetu, lakini tutaunganisha nguvu zetu na walio tayari ya dhati ya kuunganisha nguvu zetu ili kukabiliana na hili janga la taifa ambalo tumekuwa nalo kwa miaka 5 sasa.
Na bila shaka kipimo cha nani mwenye dhati hamkipimi na mikutano ya Ikulu, ama vipi?
Hapana, hapana. Kabla ya 2015 hatukuwa na Ukawa. Utakumbuka kwamba tulikwenda Ikulu wakati ule kuonana na Rais Kikwete kuzungumzia matatizo mbalimbali ya mchakato wa kupata katiba mpya. Tulikuwa hatuna Ukawa wakati ule, kwa tunaenda kila chama kinaenda kivyake. Lakini baadaye tulikutana kwenye bunge la katiba tukazungumza, tukasema jamani, hili swala la kila mmoja wetu kupigana kwenye kisehemu chake halitatufikisha popote. Tukaunganisha nguvu, tukatengeneza Ukawa. Sasa hii ya sasa hatutaipima tu kwa sababu ya hivi vikao vya Ikulu, lakini kama ambavyo nimesema, tutajua kwa dhati nani anataka tuunganishe nguvu ili tukabiliane na hili janga la Tanzania ya Magufuli.
Naam, mpenzi msikilizaji, huyo ni Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema cha nchini Tanzania, chama kikuu cha upinzani hicho, akizungumza nasi hapa kwenye Kinagaubaga akiwa nchini Ubelgiji. Ni kushukuru sana kabisa Bwana Tundu Lissu.
Asante sana kaka Mohamed, nashukuru sana.
Na mpenzi msikilizaji, basi nikushukuru nawe kuungana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Naitwa Mohamed Khelef na kwa heri hadi mara nyingine.